Sema kitu cha msingi sana, amani na utulivu na usalama. Hii ndiyo dhana kuu ambayo tunayo, na ukiangalia madhumuni makubwa ya mkesha mkubwa wa kitaifa ni ili nchi yetu, tunaomba dua maalum nchi yetu iweze kuendelea kuwa na amani na utulivu. Hayo ni mambo ambayo yanatakiwa au tunayafanya na tunayazungumza kwenye majumba yote ya ibada na tunapokuwa kwenye majukwaa yoyote yale, tunapokuwa kwenye vyombo vya habari kama hivi, kuhimiza wananchi wajue jambo kubwa katika maisha yetu ni amani na utulivu. Vurugu zikitokea, hakuna atakaye faidi hata mmoja, wote tutapata hasara. Kwa hiyo tunafanya kazi kubwa sana kuhubiri amani na utulivu na ustawi wetu pia, watu waweze kujua kwamba tunahitaji pia kuiombea nchi yetu iwe na ustawi, lakini tusisahau pia kuwaombea viongozi wetu kuanzia Mheshimiwa Rais mpaka serikali mpaka watu wa chini, kwa sababu hao wote ni vyombo vinavyotumika au ni nguvu kubwa inayotumika kuleta amani na utulivu katika nchi. Ukianzia kuanzia rais, kama rais hajapata utulivu kwenye moyo wake, unategemea nini kitatokea huku chini?
Hakuwezi kuwa na usalama.
Hakuwezi kuwa na usalama. Baba akiwa amekasirika nyumbani, hata mpaka na paka atapigwa. Unaona? Lakini tukikumbuka hivyo, sababu maandiko yanatuambia kabla ya mambo yote, nataka dua na sala na maombezi yafanyike kwa watu wote, kwa wafalme, yani ya rais kwanza, na wote wenye mamlaka, maana yake serikali, ili tuwe na amani na utulivu na ustahivu katika maisha yetu. Hili ni zuri, Mungu anasema, na kweli wote tunaliona ni zuri. Kwa hiyo hapa ndio wakati wetu sasa wa kuhubiri hiyo. Tunaihubiri hiyo na tunawataka Watanzania popote walipo wahudhurie kwenye hivyo viwanja ambavyo tutavitaja hapa. Tumeandaa mikesha hii, wawepo kule na wawe serious, na wakienda waende na shukrani, wasisahau Mungu ametuponya na corona. Jamani, tusione kama ni kitu cha kawaida. Kuna rafiki yangu mmoja alinipigia simu akaniambia nitawashangaa Watanzania kama ni mtu wa Mungu, anasema kama hamtakimbilia viwanjani kumshukuru Mungu na kukesha kwa jambo Mungu alilowafanyia Watanzania, atawashangaa akiwaona mnabeza jambo hili au mnadharau. Kila mtu anaenda kufanya mambo mengine, kulewa, kufanya nini. Anasema ni tutawashangaa Watanzania. Kwa nini? Ninyi hamjaonja joto ya jiwe ya lockdown. Lockdown ni mbaya, ni kama jela fulani hivi, na inayokudidimiza hata kwenye maendeleo yako na uchumi wako. Leo nyinyi mko huru. Kwa hiyo anasema nitawashangaa Watanzania kama watabeza jambo hili. Mwingine akasema najua Watanzania ni wakati wa kukimbilia kwenye maibada na wapi na wapi kutoa shukurani mbele za Mungu. Yaani kikifanyika kitu kingine sasa hivi kwa Watanzania.
Siku zote tunaamini Mungu wetu ni wa utaratibu na kila jambo uliweka kwa sababu zake.
Ndio.
Watu wamekuwa wakijengea imani kwamba mwezi wa 12 ni mwezi wa starehe, lakini mwezi wa Januari ni mwezi ambao watu wamekuwa wakiamini kwamba ni mwezi ambao yaani watu wamekuwa na hii kasumba ya kutofautisha kwa nini mwezi wa Januari unaonekana kuwa tofauti na miezi mingine. Hili kiimani limekaaje? Utasikia kila mtu anasema Januari bwana ni kama mwezi ambao unakuja pengine labda umeshushwa tu, labda umekuja ghafla bila matarajio. Kila mtu utasikia analalamika Januari, Januari. Hili kiimani limekaaje?
Kiimani inakuwa ni kwamba watu hawajaandaliwa tu. Yaani ni watu hawajaandaliwa kuelewa, kupata uelewa. Kila mwezi ni sawa tu. Yaani muda wote kwa Mungu ni sawa tu. Inategemea jinsi unavyojipanga na malengo yako. Maana kwa mfano ninashangaa, mtu anafika Januari anasema watoto shule inakuwa kero.
Ndio.
Sidhani kama kupeleka, kama una watoto, kupeleka watoto wa kutoa fee ya watoto shuleni, hiyo sio dharura. Lakini ukiangalia wengi unaona ni dharura, wanafanya kama dharura. Kwa hiyo mwezi ni mwezi wa ajabu sana huo. Kwa nini? Kwanza wana tabia ya kutumia fedha Disemba mpaka wanasahau wana majukumu ya kupeleka watoto shule. Ni kasumba ambayo inapaswa isaidiwe sana na viongozi wa kiroho kwa kuwakalisha watu na kuwaambia, msije mkafikiri Mungu hajawatendea, ila tunatembea bila utaratibu. Mtu akiwa na bajeti yake ya mwaka mzima, kwa nini ifike Januari waanze kuona ni dharura? Maana watu hawana bajeti, wanaishi tu, au wanafanyia bajeti mwezi wa 12. Huwa tuna msemo mmoja tunawatania Wachaga. Wachaga wakishafika Januari, na Desemba, wanaondoka kwenye maeneo ya kazi wakaenda kutumia na kutumia.
Kwenyewe ni kwa fujo sana, fedha zinatumika nyingi, alafu akishamaliza Mchaga anarudi kazini analalamika Januari mtoto hana hela za kwenda. Sasa hii ni kasumba hii
Ukitazama kwa jitihada ambazo mmezifanya mwaka huu kuhakikisha kwamba mnairudisha jamii katika mienendo iliyo bora. Unajua nyinyi kama viongozi wa dini kwa upande wenu, unadhani jitihada hizi zimefanikiwa
kwa sehemu kubwa.
kivipi?
Ninaweza nikasema kwa sehemu kubwa kwa Watanzania ambao nilikuwa ninawafahamu, kuna hali fulani ya uelewa ambao tumeshaanza kuwa nao. Hata ukisikiliza mazungumzo ya watu tayari wanazungumza habari za kuwa na malengo, kuwa na bajeti za maisha. Kwa hiyo zile dharura dharura zile zinazoletwa si nyingi. Tanzania ameshaanza kuwa na discipline sasa ya kutumia fedha zake kwa sababu ya hali halisi. Wengine wanasema kwa sababu hela imefungiwa, lakini sio kwamba hela imefungiwa, ni utaratibu umewekwa ili uweze kutumia ulicho nacho vizuri badala ya kutapanya tapanya. Kwa hiyo nahisi, sio kuhisi, ninajua kwa sehemu kubwa sana Watanzania wameelimika namna ya kutumia walicho nacho ili wasiingie kwenye haya masuala ya dharura na kuwa na mastresi na nini, vitu kama hivi.
Askofu, muda wetu sio rafiki. Nini wito wako kwa jamii ya Tanzania katika muda huu mchache ambao umesalia tuweze kuingia katika mwaka 2021?
Wito wangu kwa Mtanzania yoyote, usikose kwenda kumshukuru Mungu kwa yale aliyotutendea, korona, amani na utulivu wakati wa uchaguzi, kutupa pia viongozi wazuri mwaka huu watakaotupeleka kwenye kupata mafanikio kwenye 2021. Kama upo unayenisikiliza, wewe, familia, rafiki, ndugu, jamaa, kwenye magrupu yako, tafadhali peleka ujumbe huu. Ni wakati wa kumshukuru Mungu kwa Tanzania kwa kitu kikubwa Mungu alichotufanyia, hasa hayo mawili, kutuponya na korona, lakini wakati huo huo pia kutupa amani na utulivu wakati wa uchaguzi na kutupa viongozi walio bora. Safari hii hatuna bora viongozi kwa kweli, tunawaona hili baraza tumeliangalia liko vizuri, na tunatoa shukrani zetu sana na tunampongeza sana rais wetu, amefanya vizuri kabisa.
Tuna viongozi bora.
Mungu aendelee kumbariki na kumpa nguvu na kumwezesha na kumlinda na maadui zake wote. Tutembee 2021 kama anavyosema Watanzania tutabadilika kimaendeleo.
Shukrani sana Askofu.
Asante.
Karibu tena katika kipindi hiki cha Habari Kuu.
Asante sana.
Mtazamaji wa Star.